Mwaka 2017 kweli nimejipanga vizuri, lakini kama ulivyosema nagusagusa mwaka 2016 ilifanya vizuri. And nyimbo yangu mpya nimetoa mwaka 2016 mwishoni kama mwezi wa 12 hivi, inaitwa One Day, ambayo watu wengi sasa hivi wanaijua na ipo kwenye maredio mbalimbali na imeingia kwenye ma top 20 mbalimbali na imeshika nafasi nzuri. So watarajie tu mwaka huu kuleta video kali na nyimbo nyingine nyingi nyingi nzuri. Yeah. Swala langu la collab mimi na Chege tuliongea tangia Fiesta, tulivyokuwa tukiwa tunazunguka kwenye tamasha la Fiesta. So tukaona mimi na yeye kuna kitu, kwa sababu kuna show zake chache ambazo niliingia kumpa backup kama Uswazi Take Away ile aliimba na Malaika. So kwenye mashow mimi nilikuwa naingia nampa backup ya kuimba na yeye. So akaona kuna kitu baina yangu mimi na yeye, akaniambia tukirudi tutafanya ngoma, ndio tukafanya ngoma ili maybe mwaka huu kama tukiweza kuingia kwenye tamasha lolote au mahali popote pale kwenye shows tukiwa wawili tuweze kulitimiza lile lengo ambalo tulikuwa tuna wish kuwa nalo. Yeah. Kwanza natamani sana kufanya collab na Melody, wa pili Wizkid, kwa hapa natamani sana kufanya collab na nani? Hata Chege nilikuwa na wish sana, ni mmoja hapo. Muziki sasa umekuwa ni hela kiukweli, watu wanapata hela, ukiwa serious unapata hela na unapata faida kubwa na connection nyingi. Ukiwa haupo serious inakula kwako. Kiukweli muziki sasa hivi umekuwa hela. Ni makubwa kiukweli, kuanzia mwaka jana nilipopata matamasha, connection, kujuana na watu. So napata vitu vingi sana kwa mwaka huu, watarajie vitu vingi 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 kutoka kwangu. Yes, mafanikio ni makubwa kwa kweli. Kinachotuponza sisi wote wasanii, so wa kike so wa kiume, upcoming mastar. Kwa mfano kama sisi ni celebrities, tunahisi kwamba ni maisha yetu tunahitaji kuya complicate zaidi na wenzetu wa pembeni, ndio maana tunajikuta tunaingia kwenye mambo kama hayo. So mimi naona ni mkumbo. Nandy kama Nandy kwanza ni brand. Nandy kama Nandy imebeba kampuni kubwa inaitwa Nandy African Print, Nandy African Print inayo deal na mambo ya culture, vitenge and everything. So apart from music, Nandy anajibeba kama mfanyabiashara, mshauri na vitu kama hivyo. Yeah. Kupata nafasi ya kuingia kwenye tamasha la Fiesta nilistruggle sana. Kwa watu ambao wanajua, watu walinipinga, watu yani nilipata ugumu mkubwa sana kwa sababu watu walikuwa waniamini. Kwanza nilikuwa na nyimbo moja na kipindi hicho ndio ilikuwa imetoka ina kama mwezi, haikuwa nini, lakini nilikuwa naamini kwamba nikipata tamasha la Fiesta itaweza kunifikisha kama hapa nilipofika sasa hivi. Nawapenda sana sana sana, asanteni sana kwa support yenu. Bila nyinyi mimi nisingefika hapa. Tuendelee kusapotiana, tupeleke mzigo wetu mbali. Wasanii wa kike tuko wachache, so mtubebe, mtushike mkono ili tuweze kuwakilisha vyema. Yeah.